Jamaa Lucy ameaga.
I can't really believe that Lucy ametuacha. I can't really trust ama kuamini mtu akiniambia eti Lucy she's
Anasoma Kisii Poly, anafanya.
So saa 10 hivi nikaona huyo kijana hapa.
Asubuhi ya tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2023 katika mtaa wa Jogoo mjini Kisii, ndani ya chumba kidogo alichokuwa amekodisha, alikutana na mauti Lucy Bhoke, binti wa miaka 19 aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha Kisii Polytechnic. Mwendo wa saa 12 jioni, mauti yaliyosababishwa kwa kuchoma kisu na aliyeaminika kuwa mpenziwe Stephen Orengo. Haya yakiwa matokeo ya mapenzi yaliyokuwa yamedumu kwa muda mpaka pale walijaliwa kupata mtoto. Lucy Bhoke, mzaliwa wa kwanza nyumbani kwao, alizaliwa mwaka 2004. Alitoka kwenye familia yenye maisha ya hali ya chini. Baba yake na mama yake walikuwa wakulima. Akiwa darasa la sita, baba yake mzazi alipoteza maisha na kuwaacha wote chini ya uangalizi wa mama yao mzazi.
Na mimi ni mjane, sina mbele na nyuma, ni kung'ang'ana tu kupalilia watu mashamba na mtoto wangu asome. Kumbe hakuwa amepangiwa asome, kuna mwenye alikuwa amempangia penye atamfikisha. Ameniachia katoto na niko na watoto wengine ndio wameingia class 8 CBC na ng'ang'ana na wao, na niko na mwenye ako class 3 junior. Niko na ugumu wa maisha yangu.
Baada ya shule ya msingi, Lucy alijiunga na shule ya upili ya Nyankore ambapo alisoma kutoka kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Upande wa pili, maisha hayakuwa rahisi kwa mama yake kifedha. Ilimlazimu Lucy kukaa nyumbani kwa muda takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa kabla ya kujiunga na chuo cha Kisii Poly mwaka 2023 mwezi wa 9 kusomea sanaa ya urembo, yani beauty therapy. Urafiki kati ya Lucy Bhoke na mpenziwe Stephen Orengo ulianza mwanzo wakiwa shule ya upili, urafiki ulionawiri kuwa uhusiano wa kimapenzi mpaka mwaka 2022 ambapo Lucy alibeba ujauzito wa Stephen Orengo.
Uhusiano tulijua tu eti wametembea naye amemzalisha mtoto. Hiyo ndio kitu.
Mwaka 2023 alibarikiwa kujifungua mtoto mvulana. Ujauzito wa Stephen Orengo, japo mama mzazi na Lucy Bhoke aliweka bayana wazi kwamba wawili hao japo na kuwa na uhusiano wa kimapenzi walikuwa na uhusiano wa kifamilia. Laiti angalijua kwamba huo ndio mwaka wake wa mwisho na mwanaye. Na hapa ndipo mambo yalianza kwenda mrama. Zipo kauli tofauti tofauti zinazoelezea kiini cha Lucy Bhoke kuwa wa kinyama baada ya mapenzi yaliyodumu kwa muda na kuacha nyayo ya mtoto. Kulingana na mama yake, alisema kuwa Lucy alimwomba Stephen Orengo kuwa mbali na yeye ili ampe nafasi ya kusoma na kujiendeleza kimasomo, na hapo Stephen Orengo alijihisi kuwa Lucy alianza kumtoroka. Lakini je, kauli hii aliyotoa mama yake yaweza kuwa na uzito kiasi kwamba wakamalizia kwenye kifo? Kauli ya pili kutoka kwa mzunguko wa marafiki na Lucy wanasema Lucy alifanya sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto wake, na hapo kwenye wageni waalikwa alikuwa mpenzi wake mpya na sio Stephen Orengo. Haya yote baadaye yalipomfikia Stephen Orengo aliyeamini bado yupo kwenye mahusiano na Lucy, shubiri chungu na pamoja na unyunyu wa kitumbua kuingia machoni, matokeo yake Lucy alikumbana na mauti. Safari ya Stephen Orengo kutoka Isibania ya Kuria mpaka mtaa wa Jogoo kaunti ya Kisii, takriban kilomita 64, ilianza saa 1 asubuhi kwa usafiri wa gari kwa lengo la kwenda kumtafuta Lucy. Pamoja naye aliandamana na begi, ndani alibeba kisu.
kilichotumika kama silaha butu. Kufika saa 5 alikuwa ameshafika mjini Kisii na kuelekea moja kwa moja mpaka kilipokuwa chuo cha Kisii Poly alipokuwa akisomea Lucy. Alianza kumuinda kwa karibu mpaka mwendo wa saa 9 alipoamua kumfuata mpaka mtaa alipokuwa akiishi Jogoo, kilomita chache kutoka chuoni.
Wakitoka shule, huyo kijana alikuwa anamfuata kutoka nyuma, lakini sisi hatukuwa tunajua kitu anataka anafuata. Huyo Lucy akamwambia, mimi sitaki kuongea na wewe, tulishaachana, kila mtu afanye maneno yake. Kumbe huyo kijana akamfuata. Mvua ikinyesha alikuwa tu amesimama hapa hataki kuenda. Tukamwambia si uende kama hataki kukuongelesha. Akakataa akasema siendi, acha tu nikae kae, ikifika 6 ndio niende. Sasa tukiwa kwa nyumba huko nyuma, Lucy akasikia kwenda haja ndogo. Msichana mwingine akamwambia ukipita hivyo kuja unifunganishe hiyo mlango yangu ndio uniletee kifunguo ndio ukuje tupige story huko nyuma. Sasa ni kama time alikuja kufunga hii mlango, kijana akamsukuma akaingia na yeye huko ndani.
Alifika na kulazimisha kuingia katika chumba chake, japo Lucy alimuomba Stephen Orengo atoke. Mwanzo hawakuwa tena kwenye mahusiano yoyote yale ya kimapenzi. Kilichofuata, Stephen Orengo alilazimisha na kufunga mlango. Kilichosikika pekee ni nduru ya kuomba msaada mara tatu. Baadaye kimya kilitawala na hapo Lucy alikumbana na mauti yake. Majirani waliotangulia kufika eneo la tukio walifunga chumba alichokuwa Stephen kwa nje mpaka pale umati ulipofika. Kichapo cha kwanza baada ya dakika chache, polisi walitua kwenye eneo la tukio na kumbeba Stephen, na mwili wa marehemu Lucy Bhoke ulibebwa kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti.
So ni kama yeye aliconfirm kabisa Lucy ako peke yake, ndo akaingia kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba akafunga mlango. Mimi nikasikia sauti ya Lucy akimwambia mbona unafunga mlango? Ndo nikaita mwenzake kama alikuwa anapita hapa nje, nikamwambia mbona umeacha huyu msichana peke yake na unajua yule ni ex boyfriend wako amemtafuta vile alikuwa anasema. Akasema huyu hawezi mfanyia kitu. Then kidogo hivi huyu Lucy akapiga nduru. Ndo sasa tulikimbia tukakuja kumsaidia, alikuwa amefunga mlango juu na chini, but tulimanage tukafungua mlango. Alafu tukampata amemlalia chini kwa kona huko karibu na kitanda, amemfinyilia chini, alikuwa na kisu kwa mkono. So juu mimi niliogopa, juu nilikuwa nishaona damu. Nikaambia huyu mwingine, wewe acha huyu ameshamdunga kisu, tuite watu wamsaidie.
Mwanzo wa mapenzi uliomalizia kuwa mwisho wa uadui, uliomalizia kuwa mauti. Karma imemeza. Je, haki ilitendeka?